Assalamu alaikum. KCSE 2019, topic probability. A bag contains 6 red counters and 4 blue counters. 2 counters are picked from the bag at random without replacement. Namaanisha they are picked one after the other hapa. A. Represent the events using a tree diagram. Haya maswali ya possibility ama kwa lugha nyingine maswali ya probability huwa yanakuja design mbili tu, ima tree diagram ama Punnett square. Na hizi tree diagram ndo zapendwa sana na ni rahisi sana. Kwa hivyo umeambiwa kuna bag hapa, au sio? Kuna bag ambayo tutaangalia probability yake ni vipi. A bag contains ngapi mara ya kwanza? 6 red and 4 blue. Yamaanisha hapa probability itakuwa 6 out of 10 na hapa itakuwa 4 out of 10 kwa sababu 6 plus 4 ni 10. Ima probability ya kuchagua red itakuwa ni 6 out of 10 na probability ya kuchagua blue itakuwa ni 4 out of 10. Very simple hiyo, sio? Tuwafuata zile fractions tu namna zilivyo. Haya, baada ya kuchagua mara ya kwanza, lau amechagua red ball moja, zitabaki ngapi? Si zitabaki 5. Kwa hivyo mara ya pili kama utachagua red, hapa itakuwa ni 5, lakini nayo total itakuwa imebadilika, itakuwa out of 9 kwa sababu tumepunguza moja. Kumbuka huku tumechagua red ball, kwa hivyo hizi zitabaki 5 over 9. Yamaanisha blue balls zitabaki zile zile 4, lakini total itakuwa imebadilika, itakuwa out of 9. Kwa hivyo hapa ndio itakuwa red, hapa itakuwa blue. Na je, hapa twagawanya tena, bado kuna chance ya kuchagua mara ya pili. Kama blue balls zilikuwa 4, tumechagua moja katika hizo 4, zitabaki ngapi? Zitabaki 3, lakini total itakuwa out of 9. Kama 3 out of 9 ndo blue, yamaanisha 6 out of 9 ndo nini? Ndo red. Na pia ukiangalia maadamu tulichagua blue, red ball zitabaki zile zile 6. Kwa hivyo hapa itakuwa 6 over 9. Kwa hivyo blue itakuwa 3 over 9 na red itakuwa 6 over 9. Hivi ndo mtihani ulikuja. Ulikuwa hapo ushapiga 1 mark yako. Chini sasa ikakwambia nini? Sasa hapa ni za kumalizia marks za bure tu hapa. Ikakwambia find the probability that the two counters picked are of the same color. Kwa hivyo tutasema probability ziwe ni same color itakuwa probability ya kwanza ni vipi? Red followed by red, au probability ya pili itakuwa ni nini? Blue mara ya kwanza akichagua na blue mara ya pili pia akichagua. Kwa hivyo red followed by red or blue followed by red. Hii kwenye follow huwa tuweka times na hii kwenye or huwa tuweka plus. Hilo ndo sharti la kufanya probability. Kwa hivyo twende hapo, itakuwa vipi? R times R itakuwa 6 over 10 times 5 over 9. Kwa hivyo R followed by R ni 6 over 10 times 5 over 9. Mahali pa or tuweka nini? Tuweka plus. Kwa hivyo ya pili tutaweka blue followed by blue ambayo ni 4 over 10 times 3 over 9. Ukitaka waitia kwa calculator moja kwa moja hapa wapata answer. Ama lau utataka baada ya hapa watia hii kando kwa calculator na hii kando kwa calculator, waandika answer mbili kisha ndo wazi plus wamaliza. Mimi najisikia kuifanya yote mara moja. 6 over 10 times 5 over 9 plus 4 over 10 times 3 over 9. Itafuata yenyewe BODMAS, jibu utapata ni 7 over 15. This is the probability of choosing both counters of the same color.
Sawa sawa, 3 marks hizo. Hiyo ni mwaka wa 2019. Hebu tuangalie kwenye Made Familiar zimekuja vipi. Imekuja 2019 3 marks, 2018 3 marks, 2017 4 marks, 2016 2, 2015 2, 2014 2 marks. 2014 imekuja 10 marks. Na miaka mingine pia hii ya huku nyuma kuna siku imekuja 10 marks. Sasa ukiangalia hapa yaonesha kwa siku nyingi haijaletwa 10 marks. Maybe sasa 2020 italetwa 10 marks. Na maswali yake ni vile vile tu. Ni kama vile tu tulivyofanya hii. Si hapo uliulizwa same color 2 marks. Yaweza ikaja chini yake 3 marks, probability different color. Yaweza ikaja nyingine sijui percentage probability. Lakini hapa maadamu umeelewa hii moja ya 3 marks na zile za 10 marks utaziona ziko hivyo hivyo. Please fanya hiki kitabu KCSE Made Familiar, fanya maswali yote utaona faida yake inshallah. Mungu akusaidie, masomo yawe rahisi, uone raha ya kupiga A. Asante. Kama una swali lolote comment kwenye channel yetu ya Safina High School ama share na mwenzako akiangalia hii video, huenda yeye akakueleza kwa njia rahisi zaidi. Ukiwa na shida yoyote tutafute, kama ni YouTube, kama ni WhatsApp. Inshallah tuko wengi na tuko tayari kukusaidia. Ni wewe tu ujitolee kusoma. Asante.